Paulo alipokuwa akimwandikia Titus barua, kuna mambo kadhaa alikuwa anamueleza kuhusu viwango tofauti ya watu. Alianza kumweleza kuna mafunzo ya wazee, kuna mafunzo ya wamama, kuna mafunzo ya vijana, kuna mafunzo ya wasichana na mafunzo ya kila aina ya kila mtu katika ulimwengu huu. Lakini naye pale mstari wa 13 anamwambia tukitazamia. Haleluya! Anamwambia tukitazamia, na tukitazamia ni the blessed hope, tunasema ni kwa Kiswahili tumaini ambayo imebarikiwa.
Tumaini lenye baraka na mafunzo.
Anasema tukitumainia, tukitazamia tumaini lenye baraka. Haleluya! Sisi wote ambao tumeokoka, ambao tumeokolewa kupitia katika damu ya Yesu, tuko na tumaini. Na tumaini ambayo tuko nayo, nilikuwa nawaambia last week ya kwamba toa mawazo yako katika ulimwengu huu, anza kuweka mawazo yako penye ulizaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Toa mawazo yako katika ulimwengu huu, anza kuweka mawazo yako penye ulizaliwa. Maandiko inasema katika kitabu cha 1 Peter 1:23 ya kwamba tulizaliwa kwa neno, na hili neno ambalo tulizaliwa kwayo ni neno ambaye isiweza haribika. Na nikamwambia kwamba wanadamu wanaweza haribika, lakini neno ambalo wewe ulizaliwa kwayo haiwezi haribika. Bwana Yesu asifiwe. Hii mbegu ya kawaida yenye tunapanda mahindi saa hii, mahindi huwa inaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Utaanza kuona baada ya mavuno, utaanza kuona wakulima wanakimbia na vitandarua. Wanaanza kusema kwamba nataka niweke mahindi yangu kwa store, mvua isichape, ifanye nini? Ioze. Haleluya. Ile neno la Mungu ambalo wewe umezaliwa kwalo haliharibiki. Ndio maana nikikutazama ninaona Yesu Kristo ndani mwako. Na kila mmoja wetu tunapotazama wenzetu, wacha kuona vitu vingine, anza kutazama Yesu Kristo. Haleluya. Na ndio maandiko inasema ya kwamba tuyageuze mawazo yetu, mawazo yetu yatoke katika ulimwengu huu, yatazamie Yesu. Sisi tulizaliwa mbinguni, na maana nasema ni mbinguni. Yesu Kristo mwana wa Mungu alipokuja hapa duniani, alikuja hapa duniani kufa kwa ajili ya dhambi zangu mimi na wewe. Tulipomwamini yeye Yesu, tukafanyika wana katika ufalme. Haleluya. Hili mbegu lilitoka mbinguni. Hili mbegu si la dunia. Maana tunapoangalia mbegu yote ya dunia ni kwamba sisi wote tumezaliwa na mbegu ambayo inaharibika, ambayo ni Adamu. Lakini tulihitajika kuzaliwa tena mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika. Bwana Yesu asifiwe. Ninakwambia wewe ulizaliwa na mbegu isiyoharibika ni kwa sababu Yesu akirudi saa hii mtaenda pamoja na yeye. Haleluya. Na mkienda pamoja na yeye hautaona kifo tena. Bwana Yesu asifiwe. Hautaona magonjwa tena. Ndio maana maandiko inasema hapa, inasema ya kwamba tukitazamia tumaini lenye baraka. Hiyo tumaini ambayo mimi na wewe tunatazamia ni lenye baraka. Maana Yesu akirudi saa hizi, mahangaiko ya dunia hii na vitu vyote ambavyo tunatazama hapa duniani kuwa za shida hatutaziona tena. Haleluya. Wana wa Israeli walipokuwa wanatoka katika nchi ya Egypt, katika Exodus, I think Exodus 14:13, maandiko yanasema ya kwamba Moses pamoja na wana wa Israeli alikuwa anawaongoza ili wavuke Red Sea. Maandiko yanasema kwamba Musa alipotazama nyuma na wana wa Israeli walipotazama nyuma, maandiko yanasema kwamba Farao pamoja na farasi zake na maaskari walikuwa wamekuja kuwataka wana wa Israeli. Maandiko yanasema kwamba Musa alisema ya kwamba stand still. Haleluya. Aliwaambia kwamba simameni wima na utazame wokovu wa Bwana siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo haijalishi ni majanga mangapi yanakufuata, haijalishi ni hali gani ngumu imekufuata. Siku ya leo niko hapa kukuambia kwamba simama wima uone wokovu wa Bwana. Hili neno linatuambia ya kwamba usiposimama wima hautauona wokovu wa Bwana. Majaribu yanapokuja yakikutwanga, inabidi wewe usimame wima, useme ya kwamba nimezaliwa katika mbegu isiyoharibika. Hata kama mambo ngapi yatakuja katika ulimwengu huu kunitingiza, sitatoa imani yangu kwa Yesu Kristo. Ndio maandiko inasema hapa, Tukiangalia tumaini lenye baraka. Haleluya. Katika maisha ambayo tunaishi, watu wametegemea vitu tofauti. Kuna mtu ametegemea pesa yake, kuna mtu ametegemea elimu yake, kuna mtu ametegemea wazazi wake, kuna watu wametegemea vitu vyote katika ulimwengu huu. Lakini nataka nikwambia kwamba hizo vitu zote zinafanya nini? Zinaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Jambo mwingine alikuwa ananipatia story jana, ananiambia kuna kijana mmoja alikuwa amefanya hii kazi ya veterinary, na huyu jamaa alikuwa ameenda mpaka university na ako na degree. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikafika wakati fulani, kuna mzee alikuwa anaitwa Korir. Huyu Korir akasema, na huyu Korir alikuwa mkulima wa ng'ombe, na Korir alikuwa na ndume fulani, ndume kali sana, na hii ndume ilikuwa na mapembe, na hakuna mtu angekaribia hiyo ng'ombe. Na akasema hii ng'ombe imekuwa kali sana, sasa nitafanya hivi, nitakata hizi pembe, sababu zinaweza dunga mtu akufe tu bure. Korir akatafuta ma veterinary officers. Veterinary wengi wakasema mimi huwa si handle ng'ombe ya hasira, ng'ombe kali mimi huwa si handle. Sasa kuna kijana mmoja huyu ambaye amesoma ako na degree na makaratasi yake, akakuja akaambia Korir, unasema ati unataka ng'ombe kukata pembe, hiyo ni kazi rahisi. Korir akamwambia lakini ujue ya kwamba hii ng'ombe yangu haikuangi mzuri, huwa inafanya nini? Huwa inagonga watu. Haleluya. Huyu jamaa akasema hata kama inagonga watu, yani Korir wewe unanidharau namna gani? Hii ni nini? Si ni degree. Degree ya nini? Veterinary officer. Nimeenda mpaka chuo nikasoma, nikafanya hivi vitu yote. Ng'ombe kama hii inanitisha kweli? Korir wachanga kuchezana na watu tafadhali. Korir akamwambia nimekuona. Hii ng'ombe, eh? Hii ng'ombe inakuanga kali. Bwana Yesu asifiwe. Huyu jamaa alikuwa ameweka tumaini yake kwa nini? Kwa degree. Bwana Yesu asifiwe. Yule jamaa alikuwa anasema, Korir akamwambia, haya, wacha mimi niende kwa nyumba, wewe fanya kazi, si tumeagizana nitakulipa. Korir akaingia kwa nyumba. Korir alipokuwa kwa nyumba, jamaa akaenda akashika ng'ombe, kushika ng'ombe, ng'ombe ikafanya fanya mguu ya mbele hivi. Eh? Ikarudi nyuma. Ng'ombe iliporudi nyuma, ilichota hiyo kijana akaanguka sehemu ile. Na ng'ombe tena ikarudi tena nyuma. Bado inataka kufanya nini? Inataka kumtafuta. Watu wakapiga makelele. Wakaambia Korir, ng'ombe yako inaua mtu. Korir anasemea kwa nyumba, si mtu alisema iko na degree. Hiyo degree yake si asaidiane na hiyo ng'ombe basi aihandle. Asubuhi ya leo mpendwa, wewe unategemea nini? Unategemea hili jengo la Congregation of Grace? Unategemea pastor yako? Unategemea nani asubuhi ya leo? Wewe unategemea masomo yako ama unategemea nani? Nataka uangalie tumaini la wokovu ambalo sisi wote, ambalo ni tumaini lenye baraka. Sisi wote tunamtumainia Yesu. Maandiko inasema katika kitabu cha Waebrania 2:9 inasema, lakini sisi tunamwona Yesu. But we see Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo toa tumaini yako. Kama uko na tumaini kwa bwana wako, toa tumaini huko. Kama uko na tumaini kwa mke wako, toa tumaini huko. Kama uko na tumaini yako kwa watoto, toa tumaini kule. Nataka uanze kuweka tumaini yako kwa Yesu. Maana Yesu atakusaidia. Huko ndio wewe ulizaliwa. Na kwa sababu ulizaliwa huko, Yesu anaweza kuyatenda mambo yote. Maandiko inasema katika kitabu cha Filipi 4:13 ya kwamba we can do everything through Christ who strengthens us. Haleluya. Kuna watu wameweka tumaini zao kwa makazi. Toa tumaini yako kwa kazi. Haleluya. Sisemi ati utafutwa kazi, but toa tumaini yako huko. Sababu weka tumaini yako kwa yule apatianaye uzima. Andiko linasema katika kitabu cha John 10:10 inasema I am come, nimekuja ili niwapatie maisha tele tele. Bila maisha hauna kazi.
Bila maisha hauna familia. Bila maisha hii shamba haina maana. Bila maisha vitu vyote ambazo tuko nazo duniani hazina maana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati bado nilikuwa nafanya kazi. Kuna siku moja nilikuwa nimekuwa posted pale Bungoma na nilikuwa nafanya kazi kule Bungoma. Na nilipofika kule Bungoma nikaona ni vyema, sababu nika branch ka kampuni kamefunguliwa mpya. Sasa nikaona ni vyema nifungue huduma. Tukafungua kitu kama ka fellowship hapo na tukaanza kufanya fellowship. Na watu walikuwa so encouraged kwa hiyo fellowship. Sababu ni neno la Mungu peke yake linaweza kukuencourage wewe. Maandiko yanasema kusoma 2 Corinthians chapter 7 verse 5, Paul anasema God who comforts the downcast comforted us by the coming of Titus. Yaani Titus alipokuja na alikuja na neno la Mungu, akacomfort Paul kwa kupitia neno la Mungu. Na mimi nilipofika kule Bungoma nikaanza kuwa comfort kupitia neno la Mungu, sababu wengi walikuwa transferred kutoka Nairobi, wengine kutoka Eldoret, matauni tofauti tofauti, na hawakutaka kwenda Bungoma. Na walipofika huko nilikuwa nawaambia kwamba Mungu ana kusudi ya kwamba that's why yuko hapa leo. Na nilikuwa nawaambia tegemeeni Mungu, wekeni tumaini yenu kwa Mungu, sababu Mungu anaweza kuyatenda mambo yote. Siku moja tulipokuwa tukifunga mlango hii ya supermarket, mlango kubwa hii ya supermarket ni mlango ya chuma, huwa inajiroli hivi ikienda juu. Na pale katika kazi walikuwa wanajua kwamba huyu jamaa ni mtu ya Mungu. Na shetani alikuwa anataka kuniaibisha. Na siku moja nilikuwa napita katika hii karibu na hiyo mlango. So kuna mama fulani akaniambia nisaidie kushika hii mlango, sababu ilikuwa imeenda juu. Akaniambia imekwamia juu, so hebu nisaidie kushika hii nyororo alafu tuone kama itakuwa sawa sawa. Nilipokuwa tunajisema tunakaribia kushika nyororo namna hii, hiyo mlango ilitoka juu. Bwana Yesu asifiwe. Mlango hiyo kubwa hiyo ya supermarket huwa ina roll ikienda juu, ilitoka huko juu. Na nani yako hapa chini? Mtumishi ndiye ako hapo chini. Haleluya. Wakati niliona imekuja nikasema sasa nitafanya aje? Na nikaona mkono hii imeinuka na ikashika mlango na ikatupa huko. Na mlango ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Si mlango unaweza shika na mkono mmoja. Lakini nilishangaa hii mkono sijui ilipata nguvu wapi. Kuna wakati Mungu mwenyewe hushuka na anaambia malaika, hapana, huyu ni mtumishi wangu. Mkono wangu ulishika mlango ukatupa pande hiyo. Zaidi ya wafanyikazi 100 walikuja wakaniambia, mtu wa Mungu, ni nini inaendelea hapa? Nikamwambia mlango ulikuwa inatoka juu, lakini malaika wameituliza imekaa chini. Hiyo mlango ilipoanguka chini, sauti ilitoa. Jumba ni kubwa, jumba ya supermarket ni kubwa sana, lakini ilisikika kote kote. Yaani sauti ilikuwa inasema ya kwamba mwenye ilipata ingefanya nini? Ingeua. Watu wa Mungu, Mungu aliniokoa. Sababu niko na tumaini. Nimeweka tumaini yangu, sijaweka tumaini yangu kwa wanadamu. Nimeweka tumaini yangu kwa Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, na bado nina tumaini ya kwamba atakuja kuninyakua. Wewe leo nataka nikueleze ya kwamba toa tumaini yako kwa watu. Weka tumaini yako kwa Yesu. Saa zingine kuna wakati bado nilikuwa nikifanya hiyo kazi, nikasikia ndani mwangu Mungu ananiambia toka, wachana na hii kazi. Haleluya. Enda Kitale, nimekuita huko. Bwana Yesu asifiwe. Niling'ang'ana sana na moyo wangu, nikiambia moyo wangu, nitawachaje kazi? And yet at the same time vijana wangu wale mapacha walikuwa sasa ndio wako miezi kadhaa. Na siku hiyo wakati huo nataka kuacha kazi, hawa watoto walikuwa wanakunywa Cerelac kama kitu kingine. Ni Cerelac kama ni nini? Ni nani? Chupa mbili ya nani? Na moja ilikuwa 1500. Hiyo chupa mbili ilikuwa ya siku tatu. So nilikuwa nanunua mikebe 4 kwa wiki. Hiyo ni elfu ngapi? 6. Bwana Yesu asifiwe. Na nasikia ndani ya moyo wangu Mungu Anasema wachana na mahala hapa, nataka uende Kitale. Watu wa Mungu, ilichukua imani mimi kuacha hiyo kazi nikakuja hapa Kitale. Haleluya. Mungu aliniita na akafanya nikawacha vitu zingine ni kwa sababu ya kuja kuhubiria wewe injili siku ya leo. Na tumaini yangu bado sijatoa kwa Mungu. Hata kama kuna wakati ambapo tumaini inaanza kuyumbayumba, lakini bado sijatoa tumaini yangu kwa Mungu. Mungu tu ndiye anaweza kuyatenda mambo yote katika huduma hii. Sitawahi weka tumaini yangu kwa mtu, maana watu wanaenda. Haleluya. Tumekuwa na Pastor Dennis kama miaka mingi sana. Tangu 2016 tukifungua hii huduma, Pastor Dennis amekuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Imefika pahali kulingana na venye mwenyewe anasema, the same God anamwambia kwamba toka hapo. Kama tumaini yangu ingekuwa kwa Pastor Dennis, ningekuwa nahubiri injili hapa sasa. Wewe toa tumaini yako kwa watu. Ukiweka tumaini yako kwa watu utakwazika. Haleluya. Hii kazi tunafanya hapa ni kazi ya Mungu purely. Hii kazi haitaki ati wanadamu wakuja wainterfere, ni kazi ya Mungu peke yake. Na hii kazi wacha niwaambie, hii kazi ya Mungu ni kazi ya makwazo mingi sana. Na wewe ukikubali kukwazika, utawacha hata kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe usikubali kukwazika. Weka tumaini yako kwa Yesu, maana wakati unakwazika Yesu anarudi. Bwana Yesu asifiwe. Hatujajua ni siku gani Yesu anafanya nini. Fungua Wathesalonike, 1 Thessalonians 4:13. Maandiko inasema ya kwamba wale ambao waliolala, ambao waliwatangulia. Paulo alikuwa anaandikia Wathesalonike. Wathesalonike ilikuwa ni kanisa ambayo ni kanisa tu mpya, wameokoka tu juzi juzi. Lakini sasa persecution ilikuwa juu sana katika kanisa la Thesalonike. Haleluya. Kuna watu waliuawa kwa sababu ya imani yao. Leo hapa kanisani mshirika fulani pengine amekuambia tu kitu, umekwazika, unasema nimekwazika, sitakuja wapi? Sitaenda kanisani. Kuna watu wanakufa kwa sababu ya imani, wewe unakwazika tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walikufa katika kanisa la Thesalonike na naye waliobaki wakakuwa so discouraged. Lakini Paulo anawaandikia barua, anawaandikia neno la Mungu. Mpendwa, neno la Mungu ndio linaweza kukufariji. Paulo anawaandikia barua, anawaambia msiwe ni kama hamna tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nimekuja kukuambia kuwa na tumaini katika hali yoyote ambayo unapitia saa hii, kuwa na tumaini. Maana hiyo hali ambayo unapitia si ati Mungu ndiye ametuma. Mjaribu ni nani? Mjaribu ni Ibilisi, shetani, si Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba kuweni na tumaini, maana tumaini yenyewe ambayo tunaitazamia ni Kristo Yesu. Haleluya. Endelea.
Maana ikiwa mtaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka,
Anasema ikiwa mtaamini ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka, kwa hivyo hata wewe ukikufa utafanya nini? Na tunaongea kuhusu mwili, hatuongei kuhusu roho, sababu roho yako wewe imeokoka, haitawahi fanya nini? Haitawahi kufa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kuwa na tumaini ya kwamba hata ikifika miaka 120 nilale, Yesu alifufuka kutoka katika wafu. Kwa hivyo hata kuacha wewe katika wafu, utafufuliwa pamoja na yeye, maana mbegu ambayo isiyoharibika haiharibiki. Haleluya. Endelea.
Vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu, Mungu atawaleta pamoja naye.
Je, mshirika nakuuliza hivi, kuna mtu kwenyu amelala katika Yesu? Huyo mtu atafufuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Paulo hapo chini anatueleza jinsi watafufuliwa. Endelea.
Kwa kuwa twawaambieni haya kwa maneno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti.
Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma Tito 2 inatuambia ya kwamba tuko na tumaini katika yeye Yesu Kristo ambaye atarudi. Haleluya. Na Wathesalonike hapa inatuambia ya kwamba wale ambao waliolala, haleluya, watafufuliwa na Yesu, na inasema ya kwamba sisi ambao bado tuko hai tutakutana na Yesu wapi?
Tutakutana na Yesu mawinguni. Haleluya. Mpendo wewe, mimi mchana wa leo mimi naomba Yesu asikupate kama umekufa. Haleluya. Mimi naomba Yesu akikuja asinipate nikiwa nimekufa, ili nitazame venye nita rapture will take place. Haleluya. Maandiko inasema hapa na Yesu, for this cause we say unto you by the word of the Lord that we are alive will remain unto the coming of the Lord shall not precede them who are asleep. Ya kwamba wale ambao wamekufa watafufuliwa kwanza. Sivyo ndio nasema? Wale ambao wamekufa watafufuliwa kwanza, ndio sisi sasa tufanye nini? Tufuate. Na sisi ambao tuko hai tutafanya nini? Verse 16.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Ehe. Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema Yesu akirudi saa hii kila mtu atasikia. Haleluya. Hata watoto wadogo wenye umebeba kwa mkono watajua ya kwamba oh, huku kumbe ndio tulitoka, huko ndio tunarudi. Siku hiyo utashangaa mtoto mdogo mwenye umebeba kwa mkono aongeange atajua, oh, it is time to do what? To go home. Haleluya. Maandiko yanasema parapanda italia. Sasa wewe imagine parapanda ikilia kama umekwazika, itakuwa namna gani? Utaomba msamaha saa hiyo? Utaambia Mungu nisamehe saa hiyo, acha hii maneno iishe. Sasa parapanda imelia, Mungu acha sasa tuangalie mambo ya mbinguni. Na maandiko inasema parapanda hii wakati italia, hatujui wakati, siku ama dakika, hatujui. Inaweza fanyika saa yoyote. Kwa hivyo kama umeweka matumaini yako kwa lunch ambayo umebakisha, wachana na tumaini, toa tumaini huko. Leta tumaini yako kwa Yesu. Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba wale waliolala watafufuliwa kwanza, alafu sisi tutafuata. Endelea.
Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu.
Maandiko inasema tutanyakuliwa na Yesu wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwaambie, rapture ni tofauti na siku the second coming of Jesus. Sababu rapture, maandiko inasema tutanyakuliwa wapi? Hatujanyakuliwa duniani. Tutanyakuliwa wapi? Yesu hata kanyaga hapa. Haleluya. Yesu hata kanyaga hapa chini. Yesu atatunyakua tukiwa wapi? Mawinguni. Sasa wale ambao wameokoka, maandiko inasema ya kwamba watanyakuliwa. Unajua kuna tofauti ya kuchukuliwa na kufanya nini? Kunyakuliwa hakunanga ruhusa. Mnaelewa kunyakuliwa? Unaona msichana mdogo akitaka kuolewa huwa hanyakuliwi. Haleluya. Si kuna kijana anakuja kumuongelesha. Wakisikizana baadaye wanafanya nini? Wanaenda. Lakini sisi tayari tumeambiwa ya kwamba Yesu akikuja hakuna wakati wa waste time. Maana Yesu akisema nimefika hapa mawinguni, kujeni twende, kuna wengine wataangalia mambo ya dunia waseme dunia iko mzuri sana, Yesu hatuna hiyo time. Haleluya. Unakumbuka wakati wa bibi ya Lut? Bibi ya Lut walikuwa wanaambia Lot, Lot, toka tuna huku kuna moto kuna inaanza. Lot do anything. Lakini Lot bado alikuwa anasema wasichana yangu sijui nini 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 na bibi yangu. Baadaye malaika wamewashika kwa nguvu wanaenda na wao, lakini bibi ya Lut bado anasema dunia ni safi. Dunia bado ni safi. Ndio maandiko yanasema hapa sisi tutanyakuliwa. Yaani maandiko yanasema kuna pale katika kitabu cha Luka inasema kwamba watu wawili watakuwa wanatembea wakienda kufanya nini? Kusiaga. Mmoja atachukuliwa, mmoja atafanya nini? Atabaki kunyakuliwa. Ya kwamba kama uko katika shughuli zako hakuna kusema kwamba oh, na watoto wangu sijui nini, hapana. Every man for himself. That's why we say salvation is personal. Ukisikia mtu anasema mimi leo niko nataka kwenda, wacha nitumie tu mfano. Mtu akisema kama tuseme kwa mfano Phoebe anasema mimi nataka kwenda kufungua huduma, nataka kwenda kufungua huduma hapa chini kwa lami. Wewe ukimfuata shauri yako. Sababu wewe hujui ni Mungu gani amemuongelesha. Si shetani pia ni ya God. Pengine ni Mungu kama amemuongelesha.
Kwa hivyo ukimfuata ni shauri yako tu. Haleluya. Kwa hivyo angalieni, wakati ni huu, na huu wakati inatakana unoe kisu yako, na kisu ambayo inaongelea ni neno la Mungu. Noa neno la Mungu na mafikira yako yaambatane na neno la Mungu. Ni wakati ambao ni wakati wa mwisho. Wakati huu haujui ni wakati gani Yesu atakuja, haujui. Haleluya. Na ni aibu sana Yesu akirudi akipata huu kiasi na wewe ni na umeokoka. Isn't it? Wacha nikueleze kitu moja. Kila mtu ambaye ameamini Yesu, Yesu akirudi ataenda pamoja na yeye. Hata ukiwa muasi, Yesu atafanya nini? Lakini aibu itakuwa kwa nani? Aibu zitakuwa kwako. Maandiko inasema ukisoma 1 Corinthians chapter 3 inasema ya kwamba Paulo anasema ya kwamba mimi nilipanda, mwingine ananyunyizia maji. Anasema kila mtu ako na kazi yake katika ufalme wa Mungu, isn't it? Lakini anasema kazi yenu itajaribiwa siku gani? Anasema siku ya mwisho kazi yote itafanya nini? It will be tested by what? Fire. Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo ukikuwa mtoto wa Mungu lakini umeasi, siku ya mwisho wakati itafika wakati ya hukumu hautapata reward yoyote. Hallelujah.
Amen.
Lakini katika ufalme utafanya nini? Utaingia. Hallelujah.
Amen.
Paulo anatuambia hapa ya kwamba them who are alive will remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air, and so shall we ever be with the Lord. Hallelujah. Kuna kitu huwa inaniencourage nikisoma hii verse. Inasema na sisi tutaendelea kukua na nani? Kukua na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Si ati kukua motoni, utakuwa na nani? Wale wote ambao wameokoka watakuwa na nani? Kwa hivyo Yesu akikuwa motoni utakuwa naye wapi? Na hawezi kuwa motoni sababu yeye ndio creator ya nini? Ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama umeokoka, niko hapa kukuhakikishia kwamba unyakuzi ukifanyika leo utaenda pamoja na Kristo. Waafrika wakisikianga unyakuzi wanatetemekanga. Sasa sijui itakuwaje? Hakuna kitu itakuwaje. Wewe kama umeokoka, umemwamini Yesu, utafanya nini? Utaenda pamoja na yeye. Mimi naomba hata unyakuzi ufanyike leo sababu hii dunia iko na mambo mingi. Na huko maandiko inasema huko juu wakati tunaenda kukaa na Yesu kuna raha tele tele. Maandiko inasema ya kwamba magonjwa haitakuwa tena. Kazi zote za ibilisi ambayo umeona hii dunia hautaiona. Wapendwa, toa matumaini yako hapa duniani. Ninaona mmenyamaza mkihuzunika, lakini toa matumaini yako hapa duniani.
Amen.
Weka tumaini yako wapi?
Kwa Yesu.
The fact that umehuzunika inamaanisha matumaini yako iko wapi? Yaani kanisa kuambia tu ati Yesu atarudi ndio imefanya mmehuzunika. Ama mnafikiria chapati? Yesu hapo kufanya nini? Hako kurudi, na maandiko inasema atarudi anytime. Hallelujah. Maandiko inasema kwamba tutakutana na Yesu mawinguni. Na verse 18 anasema therefore comfort one another with this word. Anasema farijini kila mmoja kwa neno hili. Mimi niko hapa kuambia Yesu atarudi. Si maandiko yanasema hiyo ni kuwafariji, lakini naona mmehuzunika. Bwana Yesu asifiwe. Rudi Titus, rudi kwa Titus kule. Inasema looking for that blessed hope. Inasema ni tumaini ambalo ni lenye baraka. Lenye baraka kwa nini? Ni lenye baraka sababu mimi na wewe hatutaumia tena. Mimi na wewe hatutaona mashida. Si kuna watu hapa duniani sasa hivi mko na maloni. Yeah? Yesu akirudi leo hiyo maloni inakuwa cancelled. Bwana Yesu asifiwe. Sio ni habari njema bwana. Haleluya. Hakuna mtu atakuja kukudai akwambie wewe leta hiyo loan yako, hakuna hata yeye atanyakuliwa, tutakutana huko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tamani Yesu arudi akupate na hii mwili, utaona vitu vizuri bwana. Maandiko yanasema it is a blessed hope. Wakati huo wenye wanakufuata, watu wenye wanakufuata na maloni zao, tutakuwa tunaenda tu wote mawinguni pamoja tukiendana. Haleluya.
Na mtu akikuuliza mawinguni ati no, tunamwambia tunalipia juu huko. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko hapa inasema looking for that blessed hope and the glorious appearing. Bwana Yesu asifiwe. Kiswahili inasemaje hiyo glorious appearing?
Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu.
Utukufu. Haleluya. Unajua wakati Yesu ataonekana pale mawinguni itakuwa ni utukufu. Haleluya. Na huo utukufu wenyewe hata watoto hawezi resist. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua hiyo parapanda ikilia, hata kama wewe ni wa kabila gani, usifikiri ati Mungu hajui kabila yako. Hata kama wewe ni wa kabila gani, utasikia kenye Yesu atakuwa anasema huko mawinguni. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wadogo kama hawa miaka 1 mpaka miaka 9, hawa mtaendanga tunao free, sababu hawa wako kwa ile tunasema grace period. Hawa wataendanga tu mawinguni, tukiendanga pamoja nao tukiimba na tukimsifu Yesu tukifurahia. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema tukitazamia baraka yenye utukufu. Haleluya. Unajua mbinguni sitakuwa najikaza nikiwaambia tafadhali wa Congregation of Grace kujeni ibada mapema. Sitakuwa nawaambia tafadhali toeni at least fungu la 10. Sitakuwa nakazana nikiwaambia tafadhalini nani amekuja leo nani hajakuja. Sitakuwa nawaambia tafadhalini endeni mtafute mtu fulani hajakuja kanisa hii Sunday. Hakuna. Mbinguni hii miili yote itakuwa for one purpose. Ni nini? Ni kusema tu mtakatifu, mtakatifu. Haleluya. Masaa 24 mwili yako itakuwa inasema nini? Mtakatifu. Hiyo ndio chakula yake kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni utakuwa unaangalia tu bwana yako ukisema mtakatifu, mtakatifu. Unamwangalia ukisema mtakatifu. Hakuna kitu atakufanyia. Mbinguni bibi yako hakuna kitu atakufanyia. Mbinguni watoto yako hakuna kitu watafanya nini? Sababu mawazo yao na kila kitu yote iko kufanya nini? Mtakatifu, mtakatifu. Maandiko yanasema Bwana mbinguni kuna maisha mazuri. Yaani ninakueleza kuhusu kwenyu, sitaki ati uende huko saa hii, lakini niko nakueleza kuhusu venye kwenyu kuko. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikupatie mfano. Saa hii wewe uko umezaliwa, ukuwe mtoto mdogo. Kwa mfano ukuwe mtoto mdogo na umezaliwa na hii jamii, lakini sasa Phoebe akuje akuadapt. Okay? Phoebe akuadapt na mmeenda mmeishi pale kama Nairobi ama Kisumu. Na familia hii ambayo imekuzaa wao ni watajiri sana. Okay? Lakini huyu Phoebe ambaye amekuadapt, sema wewe ni maskini. Huyu Phoebe ambaye amekuadapt ni masikini namba moja huko Kisumu. Mpaka wewe madudu hata imekukula. Yaani chakula hauonangi. Haleluya. Alafu upate jirani mwenye anakujua na yuko kule Kisumu na anajua kwenu. Aanze sasa kukuelezea penye kwenu kuko. Utafanya nini? Utafanya nini? Utaambia hiyo wazazi wenye wamekulea, asanteni sana kwa kunilea penye nimefika. Lakini sasa nitakanyaga mguu mpaka Kitale penye wazazi wangu. Haleluya. Mimi nakupea picha ya mbinguni penye ulizaliwa. Hapa duniani ulikuja sababu shetani alikuchukua. Haleluya. Ulipozaliwa kutoka katika Adam, wewe ni mbegu ya mbinguni. Lakini Adam alipotenda dhambi ukajipata hapa duniani. That's why uko hapa duniani. Lakini maandiko yanasema, Mungu anasema nilikujua kabla sijakuwa kwa tumbo ya mama yako. Haleluya. That's why niko kupatia picha ya kweli. Na nikikupatia picha ya kweli unahuzunika. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema tunamtazamia huyu Yesu ambaye atakaye na akirudi ni tumaini lenye baraka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mimi nakuombea sana Yesu arudi akupate ukiwa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema tunatazamia tumaini lenye baraka na utukufu wa Yesu Mungu wetu atakaporudi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wametumainia kampeni, anasema leo Ruto akipita kitu fulani na fulani kitafanyika.
Kuna mtu ametumainia Raila akipita kitu fulani na fulani itafanyika. Mpendwa, wacha nikwambie, rapture inaweza fanyika saa hii kabla hiyo election haijafika. Toa tumaini yako kwa hiyo election. Bwana Yesu asifiwe. Na hata inaweza fika wakati hiyo election ya watu wawili wenye umewategemea wasikuwepo hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Toa tumaini yako kwa wanadamu. Maandiko inasema katika kitabu cha Jeremiah chapter number 17 inasema ya kwamba wale ambao wanatumainia mwanadamu wamefanya nini? Toa tumaini yako kwa watu. Weka tumaini yako kwa Yesu Kristo. Haleluya. Weka tumaini yako kwa Yesu Kristo, na huyu Yesu hatawahi kukudisappoint. Juzi nimekuwa nikilala na nikasema kijana yangu alienda boarding. Na unajua tangu nianze kuwa na familia kila wakati nikirudi nyumbani naonananga na jamii yangu yote full. Haleluya. So like now sijui ni 4 days ama 5 days. Kijana yangu ameenda boarding. Na nikawa nawaza nikasema sasa huyu kijana, unajua sijajua analala pande gani. Nikasema sasa hii kijana analala wapi? Huyu kijana anakaa wapi sasa? Ndio kusoma anasoma vizuri, lakini sasa penye analala anakula. Unajua kama mzazi. Kawaida mzazi lazima uanze kuwaza watoto wanakaa namna gani. Kama nasema sasa sijui iko namna gani. Lakini maandiko ikaniambia wewe si wa hapa chini. Wewe ni wa pale juu. Toweni mawazo yenu hapa chini, muweke mawazo yenu kule nyumbani mlikozaliwa. Mawazo haya yananisumbua, lakini bado naambia mawazo yangu, wewe si wa hapa, wewe ni wa wapi? Usiku nikaona vision. Haleluya. Kijana, nimekutana na kijana. Nikaanza kuongea naye, nikamwambia bwana uko na akaniambia mambo iko sawa kabisa hapa. Hapa hakuna shida. Lakini mimi nalalanga kwa hii corridor. Kwa vision. Nikaamuka asubuhi. Kuamka asubuhi jana nikaenda Eldoret. Kuna meeting tumekuwa naye Eldoret meeting. Sasa si nimesahau hiyo maneno, nikasema si amesema ako sawa, ako poa. Lakini anafanya nini? Analala kwa corridor. Sasa wakati nimeenda Eldoret nimerudi nikasema kama amesema ako sawa, hata kama analala kwa corridor si ako sawa. Nimerudi kufika kitu kama saa 1, si siku sasa inaelekea kuisha. Ai, naona simu. Shindwa nani ananipigia? Kumbe ni mwalimu ananipigia ananiambia wewe ni mzazi ya Javad. Na nikasema hapana. Mimi sina mtoto anaitwa Javad. Nikasema wewe unanipigia simu kutoka wapi? Ananiambia nakupigia simu kutoka Makunga. Oh, nikasema Makunga. Nikasema na unajua jamaa anaitwa Keith Omusa ati yeye. Nikamwambia na ako. Akasema yuko. Nikamwambia sasa mnaweza ongea naye. Nikamwambia sasa wewe kata nikupigie sasa. Akasema piga tu saa hii. Nikapiga simu. Nilipopiga simu nikasikia, nikasema hey, daddy sema. Nikaongea naye. Nikamwambia unaendelea? Akasema tuko sawa. Hapa hakuna wasiwasi, tuko sawa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Exactly vile nyumbani walinionyesha. Ndio exactly vile huyu kijana alifanya nini? Aliniambia, lakini hakuniambia nalala wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Weka mawazo yako kule juu.
Amen.
Tazamia kule juu, Mungu atakuonyesha hata penye unaenda kufanya kazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Toa mawazo yako hapa duniani. Watu wa Mungu, wacha niwaambie huyu Mungu ni mwaminifu. Wewe anza kuangalia huko juu. Maandiko yanasema but we look at Jesus. Wewe angalia Yesu. Yesu atakusaidia kwa vitu mingi. Huyu Yesu anakujali. Hata kama tu ni ka small people kako kwa macho hapa, Yesu anajali. Mwambie hii people, Jehova mimi sitaki hapa. Yesu anajali. Toa mawazo yako hapa duniani, weka mawazo yako kule juu. Wakati utaweka mawazo yako kule juu, I'm telling you, kuna vitu ambazo Mungu bado anafanya katika maisha ya mwanadamu. Kuna mtu aliniambia ati maajabu siku hizi haifanyiki. Mpendwa, Mungu huyu bado anafanya nini? Bado anatenda maajabu. Wewe mwenyewe kuzaliwa mara ya pili, wewe si maajabu? Mungu bado anatenda maajabu. Maandiko yanasema verse 14, who gave himself for us that he might redeem us from all iniquity.
Ya kwamba ametununua kutoka katika maovu yote na ametusafisha na ametufanya watu wake ambao wanataka kazi nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi tumenunuliwa na Mungu, wacha tutende kazi nzuri. Kazi nzuri ni kuparticipate kwa mambo ya kanisa, kuparticipate kwa mambo ya uokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu, niko hapa, hapa tu. Baba, mimi niko hapa. Bwana Yesu, niko hapa. Bwana Yesu, niko hapa, niko hapa, hapa tu. Yesu, sisi tuko hapa. Bwana Yesu, tuko hapa. Bwana Yesu, niko hapa, niko hapa, hapa tu. Yesu, mimi niko hapa nakungojea, niko hapa. Bwana Yesu, niko hapa, niko hapa, hapa tu. Yesu, mimi niko hapa na shida zangu, niko hapa. Bwana Yesu, niko hapa, niko hapa, niko hapa. Yesu, mimi niko hapa nakusubiri, niko hapa. Bwana Yesu, niko hapa, niko hapa. Yesu, mimi niko hapa nakungojea, niko hapa. Bwana Yesu, niko hapa, niko hapa, niko hapa. Mimi niko hapa na shida zangu, niko hapa. Bwana Yesu, niko hapa, niko hapa, niko hapa. Yesu, mimi niko hapa nakulilia, niko hapa. Bwana Yesu, niko hapa, niko hapa. Yesu, sisi tuko hapa twakusubiri, tuko